Waandishi wa habari, kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya washtakiwa wenzangu na baadaye viongozi wenzangu wote wa chama, napenda kuwashukuru ninyi binafsi waandishi wote wa habari, viongozi wenzetu wote ambao hawakuwa sehemu ya mashtaka, na Watanzania wote wa vyama vyote wenye mapenzi mema na haki katika taifa letu, kwa namna ambavyo walisimama pamoja kuidai haki kwa vitendo. Mtakumbuka tarehe 10 mwezi huu wa 3, mimi na washtakiwa wenzangu tulihukumiwa katika kesi tunayoamini haikusimama katika misingi ya haki. Tulitozwa faini kubwa badala ya kifungo au kifungo, ambayo imeweka rekodi katika nchi yetu ya utozwaji wa faini katika masuala ya jinai. Watanzania wamezungumza kwa simu zao. Watanzania wameandamana kwa hisia zao. Nilivyokuwa gerezani na wenzangu, niliwaambia viongozi wangu kwamba mimi kama mwenyekiti nitapenda kuwa wa mwisho kutoka gerezani, ili kuhakikisha kwamba viongozi wenzangu wote, tukianza na kina mama, wanatoka kuja kuendeleza kazi ambayo tutaendelea na tumeendelea kuifanya. Kina mama watatu walitoka kwanza, baadaye wakafuata viongozi wengine, na hatimaye mwishoni nikatoka mimi. Najua wako wengi walifanya maombi wa dini mbalimbali, wako waliosali katika maeneo yao ya kazi, wako waliofanya sala eneo la mahakama. Hakika mapenzi ambayo Watanzania wameadhirisha kwetu yanatupa deni kubwa sana kama viongozi wa chama, na tunawiwa deni kubwa sana kwamba tutawezaje kuyafanya yale yanayompendeza Mungu kuweza kujibu huduma ya maombi, huduma ya sala, michango ya fedha ya watu wa kawaida kabisa kabisa, wengine sio wanachama wa Chadema, lakini Watanzania walizungumza kwa vitendo. Sasa hizo ni salamu kuu kwa watawala wa nchi yetu, watambue kwamba Watanzania wana akili na wana akili nyingi zilizotimamu. Baada ya kuandamana kwa kutumia simu na michango yao, tunategemea siku za usoni wataandamana kudai haki ya ziada katika taifa letu. Hadi tunafunga michango rasmi siku ya Ijumaa jioni, baada ya mimi kutoka gerezani, tulishakusanya jumla ya michango ya shilingi milioni 312. Ndugu wanahabari, hiki si kiwango kidogo hata kidogo. Hakijawahi kuchangiwa mtu yeyote, na sio kwamba sisi tuna sura njema sana, ila Watanzania wote wenye kupenda haki waliona ulazima wa kusimama kwa pamoja kuwaonyesha watawala kwamba nguvu ya umma hakika ni kubwa kuliko nguvu ya mamlaka yoyote ile. Kwa hiyo katika hatua ya sasa nimalize sehemu yangu ya kwanza ya kutoa shukrani. Mungu awabariki sana wale wote ambao walitoa wakajinyima, na wale wote ambao walitoa kwa moyo mkunjufu wakijua kwamba haki itapatikana kwa wote. Tunawaahidi tutaendelea kuwafanyia kazi nzuri, tutaendelea kuwa chama chenye kujali maslahi na matakwa ya Watanzania wote. Tutaendelea kuwa chama cha kupigania haki, na tunakubali kuna gharama tutalipa kwa kuipigania haki tunayoiamini. Tunamwomba Mungu atuwezeshe basi ili unyenyekevu na busara vikatutawale, tuendeleze mapenzi mema yaliyoonyeshwa kwetu basi kwa vitendo.
La pili ambalo nataka kulizungumza katika press conference yangu ambayo nakusudia kuifanya fupi fupi kabisa, nizungumzie suala la kupigwa kwa waheshimiwa wabunge na viongozi wengine wa chama chetu siku ya Ijumaa katika gereza la Segerea. Nimemsikia kamanda wa polisi Mambosasa akizungumza siku ya jana. Sikusudii kumjibu Mambosasa kwa sababu naamini niweke mpaka tu, nizungumze mimi msingi wa tatizo lenyewe. Mimi nimekuwa gerezani kwa vyovyote tangu siku ya kwanza na ndio kwa mwisho kutoka gerezani. Kwa yapo mambo mengi nimeyaona ndani ya gereza na yako mambo kadhaa ambayo nimeyasikia nikiwa gerezani. Na mtambue sisi kwamba unapokuwa gerezani kuna maofisa ndani ya magereza, kuna wafungwa na mahabusu ndani ya magereza ambao wanaingia na kutoka na kuripoti matukio mbalimbali ambayo yanafanyika nje ya lango kuu la gereza. Kwa hiyo tangu mtu wa kwanza anatoka magereza, nilikuwa nina ufahamu kamili wa kuona na kujua kinachoendelea. Ila katika ufupi wa yote haya nizungumze siku ya mwisho, siku ambayo mimi nilikusudiwa kutoka gerezani. Wenzangu wote walitoka gerezani. Mimi na Mheshimiwa John Heche ndio tulikuwa watu wa mwisho kubaki gerezani, na tuliondoka kwenda kufanya kazi shambani, kwenye shamba la mikorosho. Tukiwa kwenye shamba la mikorosho, Mheshimiwa Heche aliletewa ujumbe kwamba anatakiwa jengo la utawala kukamilisha taratibu zake za kutoka, na nikamwaga tukiwa shambani, akaniacha shambani tukaendelea na kazi za shamba. Kwa hiyo nikabaki peke yangu. Mnamo majira ya kama saa 8 mchana, saa 7 kwenda saa 8 mchana, nikiwa shambani, tukiwa na kundi la wafungwa wengine 60 waliokuwa wanafanya kazi la kusafisha pori, kuchoma majani na kulima, tukasikia filimbi inapigwa gerezani. Na shamba letu tunalolizungumza la magereza liko umbali wa takriban nusu kilomita kutoka kwenye lango kuu la gereza. Tuliposikia filimbi ile, kukawa kuna ukimya wa muda kidogo, kisha tukasikia filimbi ya pili, na ghafla zikaanza kupigwa filimbi mbalimbali za vikundi mbalimbali ambavyo vimekaa katika maeneo mbalimbali ya magereza, akiwemo kiongozi wa magereza aliyekuwa anatulinda sisi katika eneo la shamba, naye alipiga filimbi. Na magereza inapopigwa filimbi kwamba kuna swala la hatari, basi askari wote wa magereza wanakimbilia katika mipaka ya gereza, ikiwemo lango kuu la kuingia katika magereza ile. Hadi kipindi kile sikujua kwamba wanaopigiwa filimbi kwenye geti kuu la magereza ni viongozi, tena wamama, wakiwemo wamama wa chama chetu. Lakini baadaye tulifunga operation ya shamba, tukarudi katika lango kuu la kuingia ndani ya jela, na baada ya hapo ndo nikapata taarifa kwamba viongozi wetu wameshambuliwa na askari wa jeshi la magereza. Iwavyo vyovyote, ndugu waandishi wa habari, iwavyo vyovyote, matumizi ya nguvu za ziada, matumizi ya nguvu za ziada za kupiga, kutesa na kujeruhi wanawake haviwezi kukubalika mbele ya jumuiya yoyote katika dunia hii, bila kujali ni sheria gani zinazungumzwa, bila kujali ni mazingira gani tendo hili limetokea. Kwamba mnapiga kwa kunuia, wanapiga kwa lengo la kudhalilisha, wanavunja mbunge mkono, tena wakisema sasa na hao waliowachangia wakakuchangie mkono, Wabunge wanamiminiwa maji, wanaoshwa kwenye tope. Mkuu wa gereza yupo, wakuu wa magereza wapo, viongozi wa magereza wapo, na wanashadidia unyama huo kufanyika kwa wabunge wanawake. Hilo tendo tunalilaani kwa nguvu zetu zote. Wabunge hawa wanaosemekana walivamia gereza hawakuwa hata na fimbo. Wanapigwa na wanaume wenye silaha na mabomu, silaha na risasi zinapigwa angani. Mimi nikiwa jela kule zimepigwa risasi, nikiwa shambani zimepigwa risasi zaidi ya 13 za moto. Wanapambana na Halima Mdee, wanapambana na Esther Bulaya, wanapambana na Jessica Kishoa. Hawa ni wamama. Hata katika sheria za magereza wanaoruhusiwa kushughulika na wanawake ni wanawake tu. Lakini hapa wanaume wenye vifua, wenye silaha wengi zaidi ya 50 wanamshughulikia Halima, wameweka mtu kati. Mheshimiwa Boni huyu hapa alikuwa mmoja wapo ya wahanga walioshambuliwa. Na Boni huyu anaweza akawa na testimony, ukweli wa mambo yaliyofanyika, make naye alipigwa, kuliko mambo sasa ambayo yamehadithiwa. Shambulio lile lilikuwa la makusudi, la mkakati. Eti wabunge kina Bulaya na kina Jessica Kishoa na Halima wamekwenda kumchania shati askari magereza. Alafu chimbuko la ubishano uliokuwepo kwenye geti ni nini? Viongozi wetu wamekuja kunipokea wakijua mwenyekiti ameshamaliza taratibu za kulipiwa faini na mwenyekiti anastahili kutoka. Kama wasingependa mwenyekiti apokelewe, wasingemuingiza mwenyekiti jela. Sasa kama mmemuingiza mwenyekiti jela, mimi ni mwenyekiti wa watu na watu wengi. Kutegemea nitatoka mwenyewe bila kupokelewa haiwezekani. Na ndugu waandishi wa habari wote ni mashuhuda.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.